Oh, Jesus, your name is powerful. Oh,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Jesus.
Amen.
Kwa majina naitwa Rehema Wilson Petro.
Amen.
Nilikuja mahali hapa siku ya Ijumaa. Nilikuwa na mtoto wangu mdogo kama mlimuona alikuja hapa. Alikuja mahali hapa alikuwa anaumwa sana. Fizi hizi zilikuwa zimevimba, ni nyekundu, zina vidonda. Alikuwa hawezi kula.
Hata kula alikopo hawezi.
Ndiyo. Nilipokuja mahali hapa,
Na ulimpeleka hospitali.
ndiyo kuna dawa alikuwa anakunywa.
Ila bado hali ile ilikopo bado inaendelea.
Ndiyo. Nilipokuja mahali hapa, baba alimwekea mkono. Tulivyorudi nyumbani, alikula chakula, aliongeza tena chakula kingine.
Ila mara kwanza alikopo hawezi hata kula.
Ndiyo, na
Ila baada ya maombi
sasa hivi anakula vizuri na vidonda vile havipo tena.
havipo tena.
Ndiyo.
Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza tena, ongeza tena. Haleluya. Sasa hivi anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, ameenda darasani.
Ameenda darasani.
Ndiyo.
Hakika ni Mungu ametenda, hakika ni Mungu amefanya. Utukufu na yeye Bwana Yesu. Haleluya.
Muda mwingine mume wangu alikuwa ananikataza kuja mahali hapa.
Kuja kanisani.
Ndiyo.
Kama umekaa jirani na mwanaume mwambie wewe.
Sasa hivi kaniruhusu, hata asubuhi amenipigia simu akasema mnajiandaa kwenda kanisani, nikamwambia ndiyo, akasema basi jiandaeni muende.
Akasema jiandaeni muende.
Ndiyo.
Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Acha vitu vilivyokopo vikwazo vyenyewe vikusapoti kufika kwenye mafanikio yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hivi umeruhusiwa kabisa. Ila kipindi cha nyuma
Ndiyo, mwanzo nilikuwa natoroka.
unatoroka. Acha vitu vinavyokuzuia vikakusapoti kufika kwenye mafanikio yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hivi ni amani, lakini
Amen.
Amani.
unakuja kanisani kwa amani kabisa.
Ndiyo.
Amen. Mungu ametenda, Mungu amefanya.